Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in ba'd. Naam, bwana muulizaji wa swali hili kwanza pole sana kwa matatizo haya mazito ambayo kwamba amekufika, ndio mitihani hii mizito ambayo kwamba amekufika. Kuhusu swali lako kwamba huyu mwanamke amekiri mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba hapo mwanzo alifanya mambo machafu, lakini kwa maelezo yake kwamba sasa katubia. Jambo la pili kwamba yeye ni Muathirika wa maradhi ya ukimwi. Ama kwa hakika swali la kwanza, je, unaweza kukaa na mwanamke kama huyo au haiwezekani? Mwanamke ambaye kwamba amekiri kwamba yeye alifanya jambo chafu halafu akatubia, hili lina khilafu kwa maulama. Je, unaruhusiwa kumkaa naye tena au huruhusiki tena? Wako wanaoruhusu kwamba ikiwa kaja kwa kutubia, akasema kwa kutubia, basi iwe uende, basi ndoa ipo. Wengine wanasema hapana, na miongoni mwa hao ni Sheikh Khalili, anasema yeye kachukua kauli yake ni vile vile kwamba huwezi kuendelea naye tena. Lakini maulama wengine wapo ambao kwamba wamesema kwamba wanaweza kuendelea naye, kwamba bado hajakuharamikia madamu kaja kwa kuzungumza kwa kutubia, ikiwa katubia. Kwa hivyo hapo utatazama mwenyewe kauli gani unaona kwamba uichukue kuhusu masala. Lakini masala ya pili kwamba huyu mtu ni Muathirika, na alhamdulillah mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwamba hujaathirika, lakini madamu yeye ni Muathirika, basi huruhusiki tena wewe huyu kufanya naye tendo la ndoa katika hali kama hiyo, kwa sababu ni kujitia katika hilaki. Kweli Mwenyezi Mungu akunusuru kwa sababu ulikuwa hujajua, lakini sasa hivi umeshajua. Kwa hivyo ikiwa iko njia yoyote ya kuweza ambayo kwamba daktari utaihakikisha kwamba njia hii ni ya salama, unaweza kuishi naye na mkafanya tendo la ndoa bila kuathirika, fahuwa. Ikiwa haiwezekani, basi lazima mtengane, kwa sababu huwezi kujitia katika maangamizo. Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, msijiangamize wenyewe. Pale Mungu akunusuru ulikuwa hujui, lakini leo umeshajua sasa kama anacho hicho kitu. Je, akaja kukuathiri na wewe ukapata, ni dhambi zako vile vile mwenyewe. Kwa hivyo lazima kuwe na uhakika kwamba njia ambayo kwamba inatumika basi iwe ya usalama, ikiwa ipo hiyo na daktari kahakikisha masala mengine. Ikiwa hakuna, basi lazima hakuna budi, lazima mtengane tena, hakuna haja kukaa naye tena, haiwezekani. Huwezi kutafuta ugonjwa kwa makusudi pale ulipokuwa hujui masala mengine. Na huyu mwanamke anabia tu mara mbili, kwani yeye mwenyewe anajua kama kapata ugonjwa huu alafu akaenda kukubali kuolewa na mtu mzima? Haya ni makosa makubwa kayafanya yeye kwa Mwenyezi Mungu. Kama katubia kweli, basi inabidi atubie na hilo vile vile. Kwa sababu ushajua kama mgonjwa, ugonjwa ambao kwamba unaweza kuambukiza na mtu akafa. Kwa nini ikawa wewe ukakubali kufanya hicho kitu, kwenda kukubali kuolewa na mtu bila mwenyewe kuwa na taarifa kwamba wewe ni mgonjwa ugonjwa huo mbaya? Huku ni kuwa udhuru watu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la dharara wala dhirar fil Islam, katika Uislamu hakuna kudhuru wala kudhuriana. Kwa hivyo hilo mtu lazima alifahamu. Kwa hivyo ni hivyo, nafikiri umenielewa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam, na tunakuombea salama na hifadhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupe hifadhi na huyo mke mruzuku toba ya hakika, na maradhi yake muondoshee, ana uwezo kumuondoshea maradhi hayo vile vile Mwenyezi Mungu. Asante sana.